Naam, karibu tena mtazamaji, tukiwa na mgeni Amos Simiyu ndani ya studio. Amos, tulikuwa tunazungumzia masala ya changamoto ambazo wewe uliweza kuzipitia. Lakini kuna wengi wanauliza, mwambie Amos ajirudie tena, ulituma jumbe ya aina gani? Na jumbe hiyo ilikuwa inasema, maanake mimi mbona naona kama sikuamini kusema ile jumbe na judgment ya mahakama.
Oh, nilisema ya kwamba na alitushie pesa zangu, kama si hivyo tutaonana. So sijui kama waliongeza vitu vingine, sijajua.
Hivyo tu. Hakuna venye mtu anaweza ongeza kitu kingine.
Sijui ilikuwa ni hiyo yenye mimi niliandika.
Haukuwa na wakili wa kukutetea?
Wakili sikuwa na wakili.
Haya, changamoto ambazo uliweza kuzipitia gerezani.
Wakati nilienda gerezani nilikuta tuna wazee hata wa miaka 80, 75, wengine 60 something. Wamefungwa kwa wingi sababu ya kesi ya wanawake, defilement, raping, vitu kama hizo. Wanahangaika sana. Na wanaponielezea wengi, unajua mtu akifika huko huwa anajirudia. Kama hata alikosa anajirudia, alafu anaomba msamaha, anasema ukweli yake. Wengi wako wanasema hawakufanya, na hata daktari labda alipima akasema hakupata kitu yote. Lakini jaji amemfunga na kitu inaitwa nia. Unapata amefungwa na nia miaka 10, sasa unashindwa nia inapimwa namna gani? So wanahangaika sana huko. Huko gerezani. Najua watu wananitazama wengi, mamilioni ya watu huku. Ukiwa huku nje nafaa ukae kwa njia ambayo inayofaa.
Amos, labda nikurudishe nyuma. Ile siku mke wako alivyosema kwamba fata maisha yako, ilikuwaje? Na ulivyorudi gerezani hali ilikuwaje?
Ilikuwa ni ngumu, nikaona kama ni mwisho, lakini kitu ambayo ilinisaidia nikaona ya kwamba wacha nikimbilie Mwenyezi Mungu, sababu sina familia, sina mtu ambaye amebaki, ni Mungu peke yake ambaye aliumba mbingu na nchi. So nikaokoka, sababu nilipoingia gerezani nilikuwa Muislamu, nilikuwa naitwa Ibrahim. Lakini wakati nilienda huko Uislamu nikaona jela na Islamu ya nje haiendanishani. So nikawacha kwanza. Lakini nilikuwa kuhubiriwa na nikakuja nikaamua nikaenda kwa kanisa ya SDA. Nikabatizwa.
Uko ndani ya jela.
Nikabatizwa, nikawa nikisoma Biblia kila wakati. So nikaamua kuanza kuomba, naamka usiku saa 7. Kama watu wamelala, unajua jela iko na maneno nyingi, kelele nini. So nikawa nikiamka saa 7 usiku mali nalala, napika makoti, ninaomba, nalilia Mwenyezi Mungu. Nasema ya kwamba sina familia na sina mtu ambaye anaweza kunitoa mahali hapa isipokuwa ni wewe.
Ukisema huna familia unamaanisha nini? Maanake kuna watu wanasema lazima mama alikuwa na ndugu.
Sasa alikuwa na ndugu labda, lakini hakuwa amenionyesha, na tata amekufa na mama. So unaona sasa bibi yenye nimekuwa naye na mtoto kama familia pia ame. So nikawa nalilia Mwenyezi Mungu aniokoe, anilinde mahali hapo, lakini ikawa ngumu. Nikakuja nikapata hata ugonjwa ya ulcers. Ikanisumbua sana na nikawa hata nimetoka toka kama pimples kwa uso. Nikienda hospitali wanasema ya kwamba oh, sijui ni githeri, yani maharagwe usikule. Na sasa unajua jela usipokula maharagwe utakula ni nini? Hakuna kitu ingine.
Na wewe hauna mtu mwingine wa kuletea?
Na hakuna. So ikawa ni ngumu, lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu anaokoa na anasaidia. Jinsi ambayo niliamua kuomba Mwenyezi Mungu kwa haki na kwa kweli kabisa ndani ya moyo wangu, hata yeye alisaidiisha. Ndisha tukamapata hata siku meza, nikawachana nayo, nikawa naendelea tu mzuri.
Kitu gani kilichokupa msukumo mbali na Mwenyezi Mungu na Biblia? Kitu gani ambacho kilikupa msukumo wewe? Maana wengi huwa wanasema mimi nafikiria mke wangu, watoto wangu, na imani kwamba nitatoka. Lakini wewe mbali na Biblia, kitu gani kingine kilikupatia msukumo?
Kitu ambacho kimenipa msukumo sioni ni sababu mimi niliona kama tuna watu ambao wako na mali hapo ndani, tuna watu ambao wako na pesa, wako na mafamilia kubwa, lakini unapata hao pia wenye wanapitia hapo ndani wako ndani na hakuna jinsi ambayo inaweza kuokoa. Nikaona kumbe hata fedha iwezi kukusaidia, hata mali iwezi kukusaidia isipokuwa Mungu. Sababu hata mtu akikuja kukuona hata kama ako na familia wataongea, lakini mwisho ataenda na atamwacha wapi? Mali nalala pia nala. Unajua hapo ndani ikifungwa usiku unaonaga kama ni cheneza. Ni mahali pabaya sana. So yeye mali yako pia mimi ni hata kama labda atakula chakula tofauti sababu ako na pesa, lakini mali analala, mali anapitia ni kama mi. So nikaona hata kumbe fedha na mali na ukiwa na watu wakubwa haiwezi kukusaidia isipokuwa Mwenyezi Mungu. Anaweza kukusaidia. Watu wako watakuacha, lakini Mungu hawezi kukua.
Kuacha.
Asikukuacha.
Na safari yako ya pili ilikuwaje? Maanake unasema kwamba jaji alisema umepewa hukumu ya miaka 20, lakini kihesabu miaka haijafika 20. Ilikuwaje?
So nilikuja nikaandika apili, lakini niliandika kama nimechelewa. So wanapatiananga siku 14.
Mhm.
Na unajua siku 14 jela, unajua ukiingia jela mara ya kwanza huwa unalewa.
Una?
Yaani unalewa kichwa nakawa ujielewi, unakuwa mlevi.
Mhm.
Sababu kuchanganyikiwa hiyo.
Mm.
Kitambo ujielewe ni muda. Ujua marafiki, ujua nani anaweza kupeleka hivi, wani mtandao usandikia wapi, unafanya nini, inakuanga ni ngumu. So nikaja nikaandika ikiwa late.
Mhm.
Wakasema wameniandikia, nikafinya kitole iende, lakini kumbe hata haikuenda.
Mm.
Roho yangu ikakuwa ni ngumu. Kakaa nikiona kama ichaenda. Lakini wananiambia nikienda kuuliza hapo, unajua wanafukuzwa, wanasema kwamba sisi tulituma apili yako na sisi hatuna watu wa kukusaidia. Hatuna njia ya kukusaidia, sisi tunangoja wote kama koti ya nani koti ya watatuma tarehe yako, tutaambiwa uende koti siku fulani. Na kama hakuna, utume watu yako huko nje waende wakusaidie, wafai wakufuatilie, hatuna uwezo.
Unabaki. Mhm.
Lakini roho yangu ikakuwa ni ngumu, nikiona ya kwamba haijaenda. Nikangoja miaka nyingi. Nikaona ya kwamba kwa roho ndani naona haijaenda. So nikawa nikiomba tu Mwenyezi Mungu anisaidie.
Mhm.
Lakini tuna afande mwingine alikuja hapo transfer upande wa Tox, yani mwenye anashughulika na maneno ya kuandika apili na review.
Mm. Mhm.
Anaitwa Tom.
Mm.
So nikamwambia 2021, nikamwambia ya kwamba mimi naona apili yangu niliandika lakini haijaenda. So ninaomba unisaidie. Kama unaweza kuniangalilia. Sababu wanasema ya kwamba huwezi andika watume mbili na hiyo ilienda, lakini mimi kwa roho ndani naona haijaenda.
Mm. Mhm.
Akafuatilia akasema ya kwamba, akanitumia akasema imeenda. Na akamaliza, ilikuwa wiki moja akaniita akaniambia angalia kwa kompyuta imekubalika Kajiado. Sasa tarehe ndio tunangojea.
Mhm.
Sasa nikangojea nini warrant yako ya hapa, wakaenda akapikisha akatuma, akaniambia wameitisha warrant yako. Unajua jela, ukiwa jela kama unafanya makosa kando na yenye ulifungwa na huko jela, unajua jela tuna makosa nyingi, mtu anaweza kuwa na simu, anaweza kuwa na makosa nyingi, wanaandikanga pia kwa warrant.
Inaongezwa sasa.
Inaongezwa, tunaweka hapo karatasi wanaweka. So akaitisa yangu akaangalia akatuma.
Mm.
Na siku hii kukuwa na makosa sababu hakuna makosa yote ambayo nimefanya kando na ile yenye nilifungwa.
Mhm.
So nikakaa wakati hiyo, wakati ya corona, unajua koti wanafanyia kwa nini? Kwa mtandao.
Mhm.
Na wakati mtu anaenda kwa mtandao, ikipotea network ikipotea, unaweza toka huko bila kupata tarehe ya kurudi tena koti.
Mm. Mhm.
Na kupata tarehe ikipotea, kuipata ni ngumu sana.
Mhm.
Kupata urudi kotini ni ngumu. Sasa unakaa tu una tarehe, unakaa hivyo. So mimi nikawa nikiomba ya kwamba Kajiado, ukienda Kajiado unaonana na jaji live.
Mm.
Na unajua ukienda kuonana na jaji anaweza kupatia tarehe si kama mtandao. So nikaomba transfer kama wanaweza kunisaidia niende Kajiado.
Mm. Mm.
Lakini ikawa ni ngumu. Unajua hata kupata transfer uende ni ngumu sana.
Mhm.
Si kama zamani.
Ukiwa wapi wakati huu?
Nikiwa hapa Athi River, hapa Kitengela prison hii.
Mhm.
So nikaomba, nikaongea na senior mwingine wa discipline.
Mm.
Nikamwambia kwamba nisaidie niende Kajiado sababu ya pili yangu hapa imekawia, hata sikuwa na tarehe nikitoka hapa.
Mm.
Imekawia, nisaidie niende Kajiado. Ikawa ni ngumu, lakini akasema huko utaenda kuhangaika. Unajua Kajiado, jela ya Kajiado shida ni maji.
Mm.
Maji inakuanga ni shida sana, lakini hapa iko na maji nyingi. So akasema huko utaenda kuhangaika. So ungeendelea tu. Nikasema kwamba nisaidie niende nionane na jaji, nisipofaulu nitaomba nirudi.
Urudishwe.
Akakubali kweli, akanipeleka. Na aliponipeleka tena kufika huko kupata tarehe tena nionane na jaji ilikuwa ni ngumu sana. Si rahisi.
Mhm.
Ni ngumu.
Mm.
Kajaribu kuongea nini na nini ni ngumu. Hii Kenya yetu hii ukiwa kama una mtu ama una kitu, ai ni ngumu kupata haki.
Mhm.
Lakini mimi nikawa tu sasa nikasema ya kwamba niliomba nikuje hapa sababu ya pili nipate nionane na jaji, na imekuwa ni ngumu.
Mhm.
So nikawa tu kusiti tu kuomba, kuomba. Watu wanasema oh, wanatumana pesa, watu hawasaidii. Nikasema ya kwamba mimi ni Mungu ambaye atanisaidia.
Mhm.
Hata siku ambayo nilikuja kuitwa ati naitwa Tox, sikuamini, niliona kama ni ndoto. Hata sikukula, nilifurahi sana hata kabla sijaonana na jaji.
Na hujui hatima yako ilikuwa ni nini?
Sijui itakuwaje. Nilifurahi sana.
Mhm.
Hata sikukula, nikawa tu nimejaa na furaha na nimeshiba. Kaambia kwamba tuna siku fulani utaenda kuonana na jaji.
Mhm.
Nilipoenda kuonana na jaji, akaangalia faili zangu, akasema ya kwamba tuna faili zako zingine hapa hatuoni.
Mm.
Na ilikuwa Friday, ukuje Monday, nini? Ukuje mwezi wa 10 tarehe 24.
Mhm.
Lakini kitambo amalize itoke kwa mbao hivi akaniambia kwamba ulifungiwa wapi? Nikamwambia nilifungiwa hapa Kajiado koti 2.
Mm.
Akaambia prosecutor hapo ya kwamba Huyu mtu akuje Jumatatu kotini.
Mhm.
Na unajua ni Friday.
Mm.
Sasa unapotolewa hapo, sasa unaonekana faili zitoke kwa law court zikuje wapi? Kwa high court, faili zangu zile zenye nilifungwa nazo. Sasa unajua ni ngumu.
Mm.
Tena tunapati ambao wanatafuta sasa, unasema tutafanya mna gani huko na lazima sina kitu. So nikawa hata niko na wasiwasi itapatikanaje Monday na hii ni Friday na unajua watu maofisi wanafunga.
Mm.
So nikawa tu naendelea na maombi tu.
Mm.
Nilipoenda Monday nikawa na imani, watu wanasema ya kwamba usijui, nikamwambia mimi siombi jaji aniwaachilie.
Mm.
Mimi naomba Mungu aniwaachilie. Na kama jaji anaweza kuniachilia heri nikae.
Mm.
Sababu hata ninapoenda labda naweza pata hata shida nyingine kuliko hii. Mungu akikuachilia jaji hakuna vile anaweza pinga. Hata kama faili yako imefichwa namna gani, Mungu akikuachilia anaenda tu anaichukua mali iko.
Mm. Mm.
So nilipoenda Jumatatu nilikuwa na imani sana.
Kabisa.
Nilipoenda hata kwa mbao huko nilikuwa nacheka.
Mm.
Jaji wa High Court ananiuliza ya kwamba unacheka si mimi na unajua hapo mahali watu wanafungwa maisha.
Mm.
Nikamwambia ya kwamba niko na imani ya kwamba Mungu atanisaidia na ataniwaachilia.
Mhm.
Akasoma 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 ya kwamba nini na nini na nini. Na kwa hakika akaniwaachilia.
Ukasikiaje?
Nilifurahi sana na nikamwambia hapo hapo Mungu akusaidie pamoja wewe na familia yako.
Mm.
Akasema kwamba sitaji hata Mungu wa wafungwa.
Mm.
Nikamwambia Mungu mwenye alikuwa anaokoa kina Yusufu kina Ibrahim ni tunaomba. Hakuna Mungu wa wafungwa na hakuna Mungu wa watu wa raia. Lakini madam nimeshukuru.
Mhm.
Hapa hapo koti watu walikuja wakaanza kunishangilia, kunisalamia, masini, hata watu wengine siwajui.
Mm.
Wakakuwa pia kumbe na furaha nyingi sana.
Mhm.
So
Hapo ushatumikia miaka 10. Mhm.
nilifurahi sana.
Mhm. Na baada ya hapo ulifikiria kumtafuta bibi yako?
Sasa pato hapo unajua wewe tena huwezi toka kwa huwezi, unajua ukiachiliwa ukiwa jela utoki, unarudishwa tena jela.
Aha, nini inafanyika?
Unajua zinapofaisha kunguru si kama mtu wa polisi.
Mhm.
Wanaitisha kitu inaitwa signal. Inatoka kwa commission.
Mhm.
Niliporudishwa hapo tena nilikaa kwa muda mrefu. Hapo tu nimewachiliwa lakini huwezi enda.
Lakini bado uko jela.
Huwezi enda. Na tuna wengine ambao walikuwa wamewachiliwa mbele yangu lakini hawezi enda, unangojea kitu inaitwa signal.
Sasa ukingoja signal, mood yako ilikuwaje? Lazima ilikuwa tofauti na wewe.
Ilikuwa tofauti sana, hata unaona jela kama inatoa harufu. Unaona kama tuna harufu fulani. Hata huwezi kula.
Eh.
Tuna harufu kumbe jela iko nayo ukiwa mtu wa raia. Lakini ukiwa mfungwa huwezi sikia.
Ehe.
So nilipoachiliwa nikawa kama ni raia sasa. Sasa hata ulala unaona harufu fulani inatoka si.
Eh. Uchafu wote unaona.
Lakini sasa wiki moja ikaisha, ingine inaendelea kuisha, huko hapa hapo tu. Nashinda iko namna gani?
Mhm.
Na unajua tena nasikianga ukiwaachiliwa kama uko na mtu hata huwezi lala sababu wanafuatilia siku inakuja. Lakini sasa wewe tena unaenda kungoja tu. Sasa ikawa tena kuomba itakuwa namna gani?
Mhm.
Itakuwaje tena?
Na wenzako wenye unalala nao uliwaambiaje?
Ilikuwa tu ni furaha hivyo namna hii, nikasema ya kwamba nikitoka na Mungu akinisaidia nitoke na nipate nguvu ama nipate tisho sabuni nitakuja kumtembelea.
Mhm.
Unajua jela tisho ama sabuni ama dawa ya meno ni kitu ya maana sana.
Mm.
Nikasema nitakuja nimtembelee, nimtembelee.
Mhm. Hao marafiki zako. Mhm.
Kaambia ya kwamba nitakuja nimtembelee. Wakawa na furaha sana. So ilikuwa tena siku ya Friday. Nimekaa sasa nimewachiliwa.
Mhm.
Watu wengi ambao wamewachiliwa mbele zangu wako na imani ya kwamba wataenda. Unajua Friday ndio inakuanga mwisho wanafunga maofisi.
Mhm. Mhm.
Ikawa ni wako na imani wanaenda hiyo siku.
Mm.
Naona mkubwa mmoja anakuja ananiuliza, wewe ndio Simiyu? Namwambia ndio. Ananiambia kwamba wewe tu ndio unawachiliwa, ni wewe peke yako. Naona kazi ya Mwenyezi Mungu.
Hao wengine walikuwa wameachiliwa kitambo?
Kitambo lakini wako anasema siku ya leo tunawaachilia mtu mmoja na ni wewe. Sikuamini.
Mm.
Wakati tunahesabiwa wanahesabingi hesabu ya saa 6.
Mhm.
Tumekaa hapa, mnakaa hapa hivi mnahesabiwa ndio muende mkule.
Mhm.
Tumekaa hapa, kuja akasema Simiyu, nikaitika afande, akasema ya kwamba unahesabiwa hesabiwa ya mwisho.
Mm.
Watu hawakuamini.
Watu wakafurahi.
Hawakuamini, hata mimi mwenyewe sikuamini. Nikawacha wengine kama wanalia. Wakaona kama labda nimeongana.
Mm.
Huyu mtu labda ametoa kitu ndio amwajiri. Sababu sisi tuliwachiliwa mbele yake na kwa nini achaenda? Tuchaenda na huyu amewachiliwa nyuma yetu na ameenda.
Mhm.
Na hakuna kitu ambao ama hakuna mtu yote ambaye nilikuwa nimechuana na isipokuwa ni Mungu. Na ndio nimesema ya kwamba Mungu akikuachilia ama Mungu akikuinua, hakuna ambao mwenye anasapinga mbele yako.
Mm. Mm. Mhm. Sasa wakati unaachiliwa Amos, ulikuwa unajua unaenda wapi?
Nilipoachiliwa sikujua mahali ninaweza enda, lakini nilikuwa na imani. Unajua mimi nilikuwa nimeokoka na nilikuwa mshiriki ambao wa kanisa ya SDA.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nilipoachiliwa wakati ilikuwa na makambi.
Na ulipewa pesa ngapi? Maanake watu wengi wanasema ukiachiliwa kuna pesa fulani. Ulikuwa umechanga mpaka pesa ngapi?
Hiyo inakuanga uongo ya watu, hakuna pesa ambao unaweza pewa.
Wallahi.
Pesa ambayo mtu huwa anapewa, labda watu wako wakikutembelea wanakuandikia, unaandika, wanakuandikia, unaenda unaweka kidole unafinya kwa randi yako.
Kuna kitambo walikuwa wanasema unapotumikia kifungo labda unapata peni moja kwa siku, peni moja.
Hata mimi nilikuwa nasikia kitu kama hiyo, lakini mimi wakati niliwaajiriwa nilipewa shilingi 100 na ilikuwa yangu.
Mm.
Sababu wakati nilitoka hapa nilikuwa natengeneza viatu hizo maopeni nini na nini, tuna afande ambao nilimwachia.
Mm. Mm.
Akasema kwamba ukienda, wakati nilienda transfer, ukienda huko utaandikiwa shilingi 500.
Mm.
Nimepewa afande fulani atakuandikia kwa ora, sababu jela huwezi kuruhusiwa kuwa na pesa.
Mm-hmm.
Lakini nilipofika huko niliona maajabu, aliniandikia 100 na singepinga.
Labda hiyo 100 ndio ulioipata wewe mwenyewe.
Hapana, hiyo ndio hiyo nilimwachia hizo viatu zile amemtengenezea mpya open. Alikuwa amesema atanipatia 500 niandikiwe wapi wakati nimeenda.
Mm-hmm. Mm. So ikakusaidia vipi?
Sasa wakati nilitoka alinipatia hiyo 100.
Mm-hmm.
Sasa kusema ati labda wanapewa pesa sijui, lakini sikuona.
Mm-hmm. Ukafanyaje na hiyo shilingi 100?
So wakati nilitoka, ilikuwa siku ya makambi.
Siku ya nini?
Ya makambi, tuna kanisa yetu ESDA na kuanga na makambi hiyo mwezi hiyo.
Mm-hmm.
So nikatoka nikaenda kwa kanisa ya ESDA iko hapo Kajiado Central.
Mm-hmm.
Na ilikuwa na maajabu. Unajua Biblia inaposema ya kwamba ukitumainia Mwenyezi Mungu utakula meza moja na wafalume.
Wafalme.
Ni ukweli.
Mm-hmm.
Sababu niliona maajabu.
Mm-hmm.
Unajua kuona mkubwa wa jela na maji ama umsalamia hakuna. Hata mfungwa hawezi ruhusiwa kumsalamia. Ni ngumu.
Mm-hmm.
Anapokuja maskari wanamzingiranga hivi.
Mm.
Huwezi kumkaribia. Ukitaka kumkaribia labda uandike barua, utumane, waangalie wajue unataka kusema nini, nini na nini na nini, watakupa tena ongea. Na ni muda hata unaweza andika na ukaa hata mwaka usimuone.
Mm-hmm.
Kuongea naye ni ngumu kwa ofisi yake, ama hata uongee ni ngumu.
Mm-hmm.
Lakini wakati nilitoka hiyo siku ya Friday, nilienda, yeye ndiye alinikaribisha kwa kanisa, nikashangaa sana.
Yeye
Nikaona kumbe maandiko yanatimia. Yeye ndiye hapana.
alikuwa mkubwa wa kanisa. Mm-hmm.
Kwa kanisa yetu hakuna hadi mkubwa. Yeye ndiye alikuwa amekaa kwa mlango hapo. Nikaona kama ni yeye, akaniambia karibu.
Mm-hmm.
Tukakaa na yeye. Kesho yake Saturday tukashiriki pamoja na yeye. Hata watu wote wakaenda, akakuwa mwisho kutoka, tukakula pamoja na yeye. Ndio kumbe nikaona kumbe maandiko yanatimia, ambapo Biblia inasema ya kwamba ukitumania Mwenyezi Mungu utakula meza moja na wafalume hapa duniani na hata huko mbinguni, kama unaamini Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sababu naenda kuongea na mkubwa ambaye anazingirwanga na serikali karibu 30.
Mm.
Na mimi naongea naye live, tunaongea naye na hakuna askari yako naye. Sasa ni maajabu.
So ukasikia vizuri sana. Lakini familia ukaitupa kabisa ukasema mm-hmm.
Sijaitupa, isipokuwa sasa unajua wakati yeye alisimamisha biashara akasema ya kwamba hatashughulika na mimi sababu sina familia na hana fulana za kunitoa, mimi endelee na maisha yangu. So wakati nilitoka nje nikatafuta simu nikumpigia, akaniambia kwamba ameoleka huko Nyeri. Na nikaona kweli kwa mtoto analia kama mtoko hivi. Nikamwambia kwamba Mungu akusaidie ukae kwa maisha mzuri. Labda Mungu alipanga ukae na huyo na siwezi taka nikukoseshe.
Mm-hmm.
Kitu tu ambacho naomba ukae tu na amani, sababu unajua ulikuwa mtulivu na uko na bidii. Uendelee mzuri. Hivyo tu.
We ni mzuri. Na mtoto wako?
So unajua mtoto kama atapenda nikipata mahali nikae mzuri nitamchukua. La akikuja, sababu sasa unajua sasa siwezi kuenda kumfuatilia huko. Kama ako mzima si ni sawa tu. Unajua mtoto ni wa Mungu. Sisi wote ni wa Mungu.
Mm.
Na Mungu ndiye anatulinda. Kama mimi nilikuwa huko jela na sikuwa na mtu yote, si Mungu alinilinda na analinda bado wengine.
Mm. Mm.
So haina shida.
Mm.
Sina.
Haujakuwa na hamu ya kutaka kumwona mtoto wako?
Nimekuwa na hamu, lakini sasa nilifika mahali unajua kama unajua Mwenyezi Mungu, ukisoma kitabu kama Mwanzo 11 mstari wa 6 mpaka 9. Sisi wote ni jamii moja, hata wewe hata mimi. Ni kabila moja.
Mm. Mm-hmm.
Isipokuwa Mungu ndiye alifanya hiyo watu, akawafanya nini? Akawatanyisha Luka na waende kila mahali, sababu walikuwa wameungana kujenga mnara ya Babeli waone Mwenyezi Mungu.
Mm.
Lakini walikuwa tu kabila moja. Sasa ukiona hivyo unasema tu sisi wote ni dada, hata mwenye yako naye kama huyo anampenda kama baba yake na wakae, si ni sawa? Haina shida.
Mm. Ukiwa jela ulijifunza nini?
Tena nimejifunza maneno nyingi, nimesomea counseling, nimejua ya kwamba naweza counsel mtu na naweza counsel hata vikundi.
Mm. Mm-hmm.
Mashirika wakinihitaji iko sawa. Nimesomea hiyo na nimesoma hii pipe.
Mm-hmm.
Nimesomea hiyo.
Mm-hmm.
Nimesoma carpentry, kuunda vitu, na nimesoma hii kazi tena ya viatu.
Mm.
Niko na grade zake.
Mm-hmm.
Nani?
Wakati unatolewa jela unasema kwamba sasa unaenda kuwa raia. Unaenda kuwa raia kwa misingi gani sasa? Unaenda kufanya nini nje? Ulikuwa na mipango yoyote ama ulitoka tu ukajua tu acha mimi nitoke nitajua mbele mbele?
Unajua mimi nimekueleza kwamba hata wakati nilikuwa naenda koti, Nilikuwa nasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio nategemea, ndiye ananiongoza kwa kila njia. Sababu nimesoma Biblia, nimeona hata watumishi wa Mwenyezi Mungu tuna wengine walikuwa wanalishwa hata na ndege. Ndege inawaletea maji na chakula kwa jangwani. Tunaona Waisraeli walikuwa wanasafiri wakafika mahali wanaona huko mbele ni bahari na huko nyuma adui wamewafuata na huko ni jangwani, hakuna mahali wanaweza kimbilia. Lakini wakati walitazama Mwenyezi Mungu aliwafungulia njia wakapita mpaka na magari zao na mali zao wakavuka ng'ambo. So mimi ninategemea Mwenyezi Mungu tangu nilipookoka nimesimama na Mwenyezi Mungu. Sababu hapa dunia hii yote itaisha. Lakini nategemea yenye umefanya nini?
Lakini sasa unafanya nini?
Sahi mimi natengeneza viatu, tuna mali ambayo nafanya repair, lakini capital ndio sina, lakini niko na imani ya kwamba nitapata.
Lakini hujampigia mke wako, maanake mkiachana na mke wako ulikuwa na mali yako.
Nilimpigia sababu
Kuna vile ulimwambia labda nipatie capital kidogo mimi pia.
hapana, sijamuuliza kitu kama niliwacha iko roho safi, kama hata alikuwa nayo na labda anasomesha mtoto na mtoto labda anakula, yaani sina wasiwasi. Sina wasiwasi kabisa. Yeye tu ajiendeleze na sababu ako na mtoto na najukumika.
Yeah,
Sababu tangu wakati hiyo mpaka sasa amejukumika. Haina shida.
Kwa sasa hii mtoto labda ana miaka 13.
Kumi na kitu huko, sina labda kusoma mavazi nini na nini, hata kama alikuwa naye na akiendelea, hata Mungu amsaidie aendelee zaidi. Hata aendelee mtoto, haina shida.
Kwa hivyo hauna kinyongo yoyote.
Sina shida hata mwenye alinifanyia mimi sina shida mahali popote, hata kwa roho.
Umeshaikutana na huyo rafiki yako?
Sijampigia na sina namba yake, lakini kwa roho nilimsamea nikiwa huko ndani. Na mimi sina ubaya wote hata kidogo.
Na anajua kwamba ulifungwa miaka 10?
Alijua kwamba labda alijua siwezi jua. Unajua sasa ukiwa ndani huko huwezi jua maneno ya nje, lakini kwa roho yangu nilimsamea kabisa kabisa.
Kabisa. Hauna shida na yeye.
Sina shida yote.
Hata mkakutana na yeye kabisa.
Hata tukikutana na yeye, tunasakula na yeye, hata tukakaa pamoja, mimi sina shida kabisa hata kidogo.
Na kwa hivi sasa umesema umeanza biashara ya kutengeza viatu.
Tuna mahali ambao natengeneza viatu. Naweka sole na repair. Niko na uwezo ya kutengeneza viatu mpya, lakini tuna vitu ambayo inatakikana, mashini na material.
Ukisema tu ni wewe na nani? Ni wewe peke yako ama una group yako?
Niko tu peke yangu, sina group yote.
Umejifunza ndani ya gereza?
Nimejifunza ndani ya gereza, sikuwa najua nikiingia huko jela. Jela sikuwa najua. Jela iko shule, tuna wenye wanaamua wanaenda shule, tuna wenye wanaamua wanaenda kushona nguo, tuna wenye wanaamua wanaenda welding, makanika, vitu kama hizo, hata welding, wengine wanasoma hata hii kazi ya stima, wanatoka na cheti.
So wewe umetoka hapo na ujuzi wa kutengeza viatu.
Nimetoka hapo na ujuzi wa kutengeneza viatu na viti na hizi vitu zote, nisome carpentry.
Na mtu akitaka labda kununua viatu kutoka kwako anakupata vipi? Ama bado hujafika kwa kiwango cha?
So kwa bado sijafika sasa hizi, bado ninahitaji hata material, bado sasa sina material hiyo mashini. Sababu mashini inauzwa pesa nyingi.
Pesa ngapi?
Ni 160,000.
We.
Sasa unaona sina hiyo uwezo. Bado sijafika.
So sasa mwanzo mwanzo una repair tu viatu.
Nafanya repair, mtu akileta namtolea sole naweka. Lakini tena ya shule nilikuwa naunda kiasi. Hizi za shule za watoto za shule. Tena nanunua ngozi kidogo, natengeneza kitu na unajua kutengeneza viatu iko na material nyingi. Tuna kitu inaitwa last, nakaa kama mkuu.
Umerudi kanisani ukaambia kwamba unahitaji usaidizi?
Kanisani nimeshawaeleza, lakini unajua pia wako na watu ambao wanasaidia ni wengi. Wakanieleza kwamba tuna watu ambao pia wanahitaji msaada kama mimi ni wengi. So unajua jela inatoa watu kesho kesho namna hiyo namna hiyo, watu wako pia ni mbalimbali.
Okay. Na kabla labda uweze kutuambia nambari yako watu waweze kusaidia, ungependa kuambia nini watu? Kuna watu wana hasira za karibu. Kama kile kitu ambacho umekifanya ilikuwa si hasira, maanake jumbe yenyewe pia si kali hivyo.
Mimi ningependa kuambia watu ya kwamba hasira ni kitu mbaya sana. Unaweza kasirika ama unaweza ongea uone kama labda umeongea kwa mchezo na kumbe imekera mwenzako.
Kiangalia ule.
So uwe mtu wa kuomba msamaha, unaweza ongea kitu. Na tuna bahati nimekuja kugundua ya kwamba wamekosana na wazazi yao. Na sisi tunalia sababu ya wazazi hawako. Kama umekosana na mzazi yako, tafadhali uende umuombe msamaha, mkae pamoja. Na kama mzazi unakosana na mtoto yako, tafadhali tu mukae pamoja. Familia ukiwa kwa shida ndio utajua ni kitu ya maana. Na kitu tena ingine ambayo ningeongezea, unaona kitu kama ya uchaguzi hii ndio ilifanya hata mimi nikapaki vile niko hivi. So kitu kama hiyo ikifikia kama ni kura ama ni nini, kura sukari kama ni Kikuyu akinunua 100 ama ni kilo 200, hata mimi nanunua 200 kabla ingine nanunua 200. Tuwe watu wa kufanya nini? Kwa kushirikiana. Sio watu wa kuumizana. Tunafanya familia na kosa mandugu, ulikuwa na mali wanakuchomea unapaki bure.
Kwa hivyo unasema
Na ni kitu watu wao wana ushirikiano, watu wao kumbuka ya kwamba kiongozi anapeanwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. So una imani kwamba bila ile post election violence 2007 ungekuwa na mama yako na dada yako. Lakini sasa ukabaki upweke. Sasa hapo ndo umeona ile thamani Ya kuwa na familia.
Familia ni kitu ya maana sana.
Okay, sasa thanks. Asante sana Amos.
Sasa kama labda tuna mtu anaweza kunitaka kuniona ama labda unataka kunipigia simu, unaweza kuwa na usaidizi. Unajua kusaidia si mali. Unaweza kuwa na mali lakini huna roho ya kusaidia. Lakini unaweza kuwa naye kidogo, hata unaweza kuwa na 100. Unaenda kununua mboga unasema ah, siwache nipatie hata shilingi 20 pia anunue ni hata maembe akule. Namba yangu ni 07 05 91 51 67.
Niseme tena.
07 05 91 51 67.
Haya.
Naitwa Amos Simiyu na nimeshukuru sana.
Okay, nimejiandika Amos Simiyu. Asante sana Amos kwa kutueleza mawili matatu, na mimi pia nimejifunza kwamba ukiandika jumbe mbaya inaweza kukupeleka matatani.
Amina.
Ehe. Lakini pia ni funzo kwa wengi.
Barikiwe sana. Kweli.
Lakini nimependa ile funzo lako la kusema kwamba kila kitu ni familia.
Amina.
Marafiki kando. Hakuna rafiki ulimuona jela hata mmoja.
Rafiki kando. Hakuna rafiki. Hakuna hata
Yamaanisha kwamba rafiki alikuwa ni ule mmoja tu uliweza kumkopesha.
mmoja tu. Ni kweli.
Marafiki wengine walikutoroka.
Hakuna.
Hakuna mmoja alikuja jela.
Hakuna mmoja. Ni Mungu tu ambaye nilibaki naye na niko naye mpaka sasa hivi.
Na sasa umejifunza nini kuhusiana na marafiki? Umepata marafiki wengine ama umewekea boundary?
Marafiki unaweza kuwa nao lakini sana sana tegemea Mwenyezi Mungu. Tegemea Mwenyezi, kuwa mtu wa kutegemea Mwenyezi Mungu.
Asante sana Amos.
Amina.
Naam, shukrani sana mtazamaji, natumai umejifunza mawili matatu kutoka kwa Amos.